Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, funga hii barabara na huko nyuma na maeneo yote yanayogusa shughuli ya hapa. Kamishna Jenerali utabaini maeneo hayo kulingana na utaalamu wako ili pafungwe, kuruhusu mitambo, waokoaji kufanya kazi yao hapa kwa urahisi zaidi. Tunajua tunao wananchi wanasaidia kwenye uokozi. Kupitia utaalamu wako unajua namna ya kuwaruhusu kuingia kuja kusaidia uokozi. Lakini tunafanya hilo kwa sababu hapa pia kuna mali. Tutaruhusu tu wale ambao wanafanya kazi ya uokozi na wale ambao wanakuja kutoa misaada mbalimbali, ili mali hizi zibaki kama zilivyo na zitakuwa zinaondolewa kwa utaratibu, zitahifadhiwa. Nimemwona mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara akitoa maelezo haya, na ndio msimamo wetu wa serikali. Tutahakikisha mali hizi zote zinakusanywa mahali pamoja, iwe imeharibika, iwe nzima, itakuja kutambuliwa na mmiliki katika hali hiyo hiyo ambayo ataikuta. Lengo ni kutoruhusu mtu mwingine yote kuja kufuata mzigo hapa badala ya vitu vingine. Lakini tunafurahi kwamba zoezi hili toka limeanza tumeona mkishiriki zaidi kuokoa kuliko kuchukua mali. Tuendelee na hiyo tabia, tabia mzuri, na hakika tumefarijika kuona pia ushirikiano ni mkubwa kwenye eneo hili. Kama ambavyo tumepata taarifa na Kamishna Jenerali, huduma huko chini zinaenda na wataalamu wetu wako chini wanafuatilia. Kwa hiyo tunatarajia tunaweza tukapata watu wetu kadiri inavyotokea. Kwa hilo liendelee. Sasa yako maelezo tutatoa pale, kila acha nianze hapa hapa. Moja, mkuu wa jeshi la polisi, huyu mmiliki wa jengo aanze kuisaidia jeshi la polisi sasa kwa haraka ili warejee kwenye mambo yao. Na ametoa pole pia kwa jumuiya ya wafanyabiashara kwa sababu hapa kumepotea na mali na vifaa mbalimbali, na ametoa maelekezo kadhaa. Kwa nimekuja hapa kuja kuona mwenendo wa zoezi la uokoaji unavyoendelea, na sitaki nichukue muda mrefu ili vyombo vyetu viendelee na kazi. Isipokuwa leo tutautumia mchana huu kuaga wenzetu waliotangulia mbele za haki pale viwanja vya Mnazi Mmoja. Mara tu tutakapotoka hapa tunaenda hapo Mnazi Mmoja. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania kwamba zoezi la uokoaji linaendelea, na Kamishna Jenerali ambao ni msimamizi wa zoezi zima na vyombo vyote vya ulinzi, hakikisha zoezi linaendelea mpaka tutakapopata tone la mwisho la wananchi hapa ndani. Kwa hiyo zoezi hili halifungwi, linaendelea mpaka tutakapojiridhisha kwamba Watanzania wenzetu, wafanyabiashara wetu walioko hapa wote wanatoka. Tutashukuru Mungu kama tutatoa wakiwa hai, kama ambavyo mawasiliano yanaendelea na wenzetu walioko hapo chini, lakini pia hatuwezi kukataa kama Mwenyezi Mungu amemchukua yoyote yule.